Ameitoa Komando siku 3 kabla hajamtambulisha DVoice. Katoa ngoma ina ujazo wa yani nyimbo ziko 10. Kwanza ni nyingi.
Haya ni maongezi ya baadhi ya watangazaji wa EFM wakimshutumu vibaya Diamond Platnumz kumsaini DVoice kwenye lebo na kuachia album ya nyimbo 10, kitu ambacho kimekaliliwa na baadhi ya watangazaji hao kama si kitu kizuri. Ilitakiwa afate mifano ile ile ya mwanzo kama alivyowasaini wasanii wake wengine. Sasa haya ni moja ya maongezi ya watangazaji wa EFM. Nafikiri tulio wengi tunajua kuwa bosi wa EFM na Diamond Platnumz hawapatani kabisa. Sasa haya ni majadiliano ya watangazaji wa EFM kuhusu ujio wa DVoice, ila kama kuna ukweli fulani hivi kwa hiki walichokuwa wameweza kujadiliana wenyewe hao watangazaji wa EFM. Ila kwa hiki walichoweza kukiongea, kama utavutiwa zaidi basi na utashusha maoni yako hapo, au sio?
Ameitoa Komando siku 3 kabla hajamtambulisha DVoice.
Ilikuwa ni siku 3 kweli? Are you sure?
Siku 3 before hajamtambulisha DVoice.
You sure?
Yeah bro.
Kweli?
Yeah.
Okay.
Okay.
Siku 3 before hajamtambulisha DVoice, katoa ngoma lake la Komando. Umeona bana? Alivyotoa ngoma yake ya Komando, akaja akakaa siku 3 akamtambulisha DVoice. DVoice katoa ngoma ina ujazo wa yani nyimbo ziko 10. Kwanza ni nyingi sana kwa ule dogo. Sio kuanza na kuanza kwa nyimbo 10 si sawa, kwa sababu ukiangalia wakati Lava Lava ametolewa, alitoka na nyimbo moja ambaye ni Bora Tuachane.
Kuanza na kuanza. Eh.
Ilikuwa bonge la ngoma na ilienda kama unakumbuka.
Mm. Eh.
Akaja Zuchu alitoka na nyimbo 4, zote zilienda.
Mm. Hata Harmonize alitoka na moja eh?
Harmonize alitoka na moja, Aiola.
Mm.
Lava Lava ndio hii hapa tumesema bora tuachane, si ndio eh?
Mm.
Mbosso na yeye alitoka na moja.
Talk to me nice.
Huyu brother ameitoa Komando siku 3 kabla hajamtambulisha DVoice.
Ilikuwa ni